Kwanza nipende kumshukuru Rais wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu kwa kutusapoti vijana mpaka leo hii tunapata manufaa kidogo kupitia mchezo wetu huu wa boxing. Nipende kumshukuru na kwa support aliyoweza kutufanyia si vijana mpaka leo hii, hata wale vijana wanaokuja hapo mbeleni watanufaika kupitia huu mchezo wa boxing kwa sababu Samia ameweka nguvu kule, ameweka nguvu kwa upande wetu si mabondia. Nipende kumkaribisha Waziri wa Michezo Profesa Kabudi aweze kutokea kwenye hilo pambano letu la tarehe 26 mwezi huu. Litakuwa ni faraja kwetu sisi mabondia, uwepo wake kwenye hiyo fight itakuwa ni faraja kwetu sana kwenye mabondia. Maandalizi tumejiandaa vizuri pamoja na uongozi wangu mzima wa Mafia Boxing Promotion mpaka hapa tulipofikia. Ni sehemu nzuri kwa sababu game hii inayokuja ni game kubwa. Wanasema ni fight ya kihistoria. Kwa hiyo tumejiandaa kwa ukubwa wa hiyo fight. Samia ni bondia mzuri, bondia mkubwa, bondia ambaye katengeneza jina kubwa hapa Tanzania. Nimejiandaa vizuri kumkabili kwa sababu nimeshaangalia game zake zote hadi ile game ya Masaki ile aliyocheza na Kidunda, zote hizo game nilikuwepo, nilicheki. Kwa nimemtrainia vizuri kuja kumkabili kwenye game ya tarehe 26. Kwa hiyo nimemwangalia vizuri bondia, uzuri wake na madhaifu yake, uzuri yani mazuri yake nimeyachukua na mabaya yake pia nimeyachukua kwa ajili ya kuja kumkabili. Ndio maana fight hiyo ikaitwa KO ya mama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akijalia lazima, sababu nimeandaa, kama Mwenyezi Mungu akisaidia kabisa KO lazima itamuhusu kwa sababu nimemtazama vizuri. Kwa hiyo akija ovyo ovyo kwa vurugu vurugu zake za ovyo ovyo nilivyomtazama, kwa hiyo anaweza simaliza hata raundi ya tatu au ya nne kwa sababu nimejiandaa vya kutosha sana. Yeah, anaweza simalize. Unajua wanasema kwenye mafanikio hakukosi maadui. Unajua watu wengi hata Watanzania wengi asilimia zao kubwa wapo upande wa Samele kwamba Samele anaweza nisitoboe mimi kumpiga, yani ni kitu ambacho hakiwezekani kwa mimi kumpiga. Lakini niwaambie tu Watanzania, niwakumbushe. Mimi Frank hapa Shagembe, mimi ni bondia na ni bondia ambao na nachukua vitu vingi sana. Sio kwa hapa, mimi target yangu mimi ni kufika mbali. Leo hii nikisema eti Asamele nishinde kupigana naye, target yangu itakuwa ni ipi sasa kama atashindwa kupigana na Asamele? Kati ya Asamele huyu ni kama daraja tu la mimi kupita, mimi kwenda mbele kufanya vizuri kwenye international huko. Yeah.
Wakaribishwa Tanzania kuelekea fight hiyo ya tarehe 26 pale Masaki.
Nipende tu kuwakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kunisupport Frank Shagembe na waje kwa wingi kwa sababu siku hiyo itakuwa ni pambano la kihistoria. Kuna historia zitatengenezwa, kuna historia zitavunjwa. Kwa hiyo naomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kuja kunisupport mimi Mtanzania mwenzao, kwa sababu nitakuwa na jambo langu kubwa pale. Kama wanavyomjua Samele, wanavyohisi wao ni bondia mgumu, lakini mimi kwangu nahisi ni bondia wa kawaida tu ambao atanipa challenge, lazima atanipa kwa sababu ni bondia, lakini nimemwandalia surprise kubwa ili kuaminisha Watanzania mimi Frank ni nani na Frank nina kitu gani ambacho nimejiandaa kwenye hiyo fight ya tarehe 26. Kwa hiyo Watanzania, naombeni msikose kuja kumtazama Frank Shagembe. Tumejiandaa vizuri na uongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion. Ewe Mtanzania, karibu kwenye Knockout ya Mama Season 2. Unakosaje kimfano?
Knockout ya Mama Season 2 ni kitu ambacho kinakuja, ni burudani tofauti kwa sababu mechi nyingi za kimataifa na ni mechi zote za kimataifa, sio ni mechi nyingi, hamna buti ambayo ya ndani. Kwa hiyo naomba mashabiki wa Mafia Boxing pamoja na mashabiki wa masumbwi Tanzania na nje ya Tanzania mje kwa wingi, mje kuangalia burudani ya kutosha ambayo inayofanyika Masaki tarehe 26. So ni burudani, ni burudani sana. Yaani unaambiwa Waswahili chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, lakini ni burudani ambayo yani sikwambii Mafia Boxing ambayo umeiandaa kikubwa, uwepo, usikose, usikose mapema tu. Nashukuru sana.